Jambo, habari zako baba?
Mzuri, na wewe?
Nzuri.
Ulishinda bien?
Ndiyo.
Twende kusalo.
Okay.
Ilikuwa wapi masomo leo?
Ilikuwa mzuri, nilipata 100% mathematics test yangu.
Na wewe Joel?
Fanya matematiki, gymnastique na nimepata test yangu nimepata 10 sur 10.
Na wewe mama, walikuwa
Walikuwa bien, ilikuwa tu un problème. Huyu mtoto Matia anakuwa anasumbua sana.
Wewe Matia, uko unasumbua mama?
Baba na we.
We. Nakupatia punition.
Baba na we.
Pita kwa chumba yako. Nilikuwa nakuambia leo kama naenda safiri leo, naenda ku Jericho, naenda make business pale na naenda make cash.
Cash? Ooh.
Yeah, so kamata pesa hizi na okipe nazo na uza chakula nazo.
Bye.
Huyo tajiri aliweza kusafiri akaenda zake, lakini katika kusafiri kwake alikutana na shida.
Usirudie.
Alikuta na majambazi wakamtenda vibaya sana. Walimtenda vibaya sana, wakamnyang'anya yote aliyokuwa nayo, wakamwacha kabisa katika hali mbaya. Basi watu fulani walikuwa wanapita kwa ile njia, na mtu wa kwanza alikuwa ni kuhani. Yule kuhani amepita pale, alikuwa na haraka zake kwenda hekaluni. Basi aliangalia tu akaendelea na njia zake, kwa sababu alikuwa anaharakisha kwenda hekaluni, wala hakumjali. Mtu wa pili alipokuja, mtu wa pili alikuwa ni Mlawi, naye vile vile alikuwa na haraka zake. Akafika akaangalia, akatizama, akaenda zake, wala haikumsumbua kabisa. Basi yule mtu aliendelea kuteseka kwenye njia, wala hakuna mtu aliyemsaidia. Huyu mtu alitamani kuwa na msaada, lakini hakuna yeyote alimsaidia. Basi mtu wa tatu alipita kwa bahati nasibu. Huyu mtu akapita, akafika pale. Alipofika kaangalia, angalia, oh, akamjogelea, akamtizama, akamhurumia, akamganga vidonda vyake, akampanguza panguza, akamkanda kanda, akamgusa gusa, akaona kabisa anahitaji msaada. Akaacha yote ambayo alikuwa anakimbilia, akaacha kila kitu, akasahau yale yote alikuwa anayaendea, akaona ni vizuri amsaidie kwanza huyu mtu ambaye alihitaji msaada. Akamhurumia, akamhurumia, hata akamchukua akaenda kumuacha nafasi ambapo atapata msaada, akampeleka nafasi ambapo atapata msaada.
Oh la la.
Oh, tunabariki Mungu kwa ajili ya huyu mtu.
Huyu mtu nimemkuta njiani wamempiga hivi, naona wamemuumiza. Naomba mtunze, nikirudi nitawalipa.
Ndiyo, tutamtunza na
Tunabariki Mungu kwa ajili ya mtu wa tatu. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord.
Is written by in Luke 10:30 to 37. I wish you all do like this Good Samaritan. Love people, save people, help people, and God bless you all.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi.